Kuna vitu ambavyo vijana wanaiga wakizani ni sawa, lakini hawajui ni roho. Kuvaa suruali mlegezo ni moja ya dalili za kuanza kuwa shoga kwa wavulana. Wewe utafanya kama unaona kawaida, lakini kuna siku ataanza kukutekenya wenzako, mwisho utabafanya hiyo kazi. Ni roho kabisa nazungumza. Kuvaa suruali za mlegezo kwa mtoto au umeokoka au hujaokoka, ndio taratibu unaondoka hivyo. Ile ni roho, kwa sababu ile imetoka kwa yule Yezebel, mama wa makahaba. Kwa hiyo anasema wafanye wavulana wavae suruali za mlegezo ili kuonyesha. Kule Marekani na nchi zilizoendelea, ukivaa hivyo wanakudandia wanaume wenzako, na ukishitaki mahakamani wanakushinda. Wanasema sisi tunajua ni shoga. Kuvaa vikuku kwenye miguu ni mwanamke ambaye amemalizwa kila eneo la mwili wake kufanywa mapenzi na wanyama pia. Kuweka nywele dawa kwa mwanaume na kusuka ni mwanzo wa ushoga. Sio kile kitu unachokiona dunia wenzako wanafanya ukijaribu. Ukijaribu utoki. Kuna nguo ambazo wakivaa wanawake bila kujua zinawapeleka huko. Nguo zenye mipasuo, nguo zenye kuonyesha nguo za ndani, nguo za kubana, nguo ambazo ni mini skirt, nguo ambazo zinapasua kifua chako. Ni shetani kabisa. Mtumishi, hiyo kanisa yako unafundisha mambo na tutakuwa watu hatuji. Kasema nibaki na mtu mmoja niende naye mbinguni kuliko kuona watu 1000 na wapeleka jehanamu na mimi mwenyewe niende.